Mkuu wa wilaya ya Mbeya. Ndio jana kulitokea sintofahamu kwenye suala la usafiri kati ya vijana wetu wa bajaji pamoja na daladala kwa kiwango fulani. Bahati njema leo tumefanya mazungumzo kwa kina na watu wa bajaji pamoja na watu wa daladala, na tumekubaliana kwa upande wa daladala basi tutaendelea kuzitumia nauli ambazo zimetolewa na serikali kwa maana ya ndani ya kilomita 10, kwa maana ya kituo hadi kituo itakuwa ni shilingi 500, zaidi ya kilomita 10 itakuwa ni shilingi 550, lakini kwa umbali wa zaidi ya kilomita 15 na kuendelea tutafanya shilingi 600 na kadhalika. Kwa hivyo nauli hizi zitabandikwa kwenye daladala na ndizo ambazo tumekubaliana viongozi wa daladala pamoja na madereva, ndizo nauli ambazo tutazitumia kwa ajili ya usafiri wetu hapa mjini. Walianza kupandisha nauli bila kufuata utaratibu, walikuwa wanafanya 700 mpaka shilingi 1000. Kimsingi huu haukuwa utaratibu wa serikali na tumelishughulikia na tumekubaliana. Kwa upande wa bajaji nako hali sio mbaya, kwa maana ya kwamba wao walitaka kufanya shilingi 1000, lakini tumezungumza kwa kina, na kwa sababu wao wanafanya kazi kama daladala pia, kwa hiyo tumekubaliana watafanya shilingi 800 na mwanafunzi bado ataendelea kusafiri kwa shilingi 200. Kwa hiyo huu ndio utaratibu tuliokubaliana, na yeyote atakayekiuka utaratibu huo tutachukua hatua. Kwa hiyo wananchi, pale ambapo mtaona nauli zinatozwa kinyume na hicho nilichokizungumza, basi mtoe taarifa ili tushughulikie swala hilo. Na tumekubaliana pia kwamba kwa sababu zipo mamlaka zinazodhibiti bei, kama mafuta yatashuka basi na bajaji nao watateremsha bei ya nauli. Kwa jumla, kutokana na mazungumzo tuliyofanya na watu wa daladala pamoja na watu wa bajaji, niseme tu mambo yamekwenda vizuri. Taharuki ambayo ilikuwa imejitokeza jana, basi niombe wananchi wasiwe na taharuki hiyo tena, taharuki hiyo haitakuwepo na utaratibu sasa umerudi kama kawaida. Niliendelea kuwaasa viongozi wa daladala wote kwamba bahati nzuri wao wana utaratibu mzuri kabisa ambao unadhibitiwa na chombo kilichoundwa na serikali, yani LATRA, ndicho ambacho kinadhibiti usafiri wa nchi kavu. Kwa hivyo utaratibu wote wa namna ambavyo wanapaswa kushusha ama kupandisha nauli uko chini ya utaratibu unaosimamiwa na LATRA. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba haitatokea taharuki nyingine yoyote, na kama kuna swala lolote linalohusiana na nauli basi watafuata utaratibu wa serikali ili kuchukua hatua stahiki na sio kupandisha nauli kiholela. Nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha wananchi kwamba tarehe 23 Agosti wananchi wote nchi nzima watakuwa wanahesabiwa. Kwa hiyo kwa kuwa tutakuwa tunahesabiwa, kila mtu akumbuke tarehe hii, na sisi tutaendelea kukumbushana kadri tutakapopata nafasi kwamba msingi mkubwa wa kupanga mikakati ya maendeleo katika nchi ni kujua idadi ya wanufaika wa mikakati hiyo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali za kutaka kujua idadi yetu kwa kukubali kuhesabiwa na kuwa tayari kuhesabiwa.